Hiyo kitu kiitwacho dhambi kinadili na nani? Na Mungu, sio na shetani. Kwa sababu wewe ukisema uongo, shetani kwake ni furaha, lakini kwa Mungu wako sio furaha. Kwa hiyo ukifanya dhambi, anayeumia ni nani? Ukitenda dhambi, ambaye anaumizwa ni nani? Ambaye anachukizwa ni nani? Ni Mungu, si ndio? Kwa hiyo anayetakiwa afanye namna ili asiumizwe na hiyo dhambi ni shetani au ni Mungu? Mafanyo ya dhambi hayamchukizi shetani. Mafanyo ya dhambi, yani wewe fanya dhambi unavyofanya, shetani hachukii, yani wala yani humuongezei chochote, hupunguzi chochote, kwa sababu shetani ni motoni moja kwa moja. Lakini hataki kwenda peke yake, anataka apate wafuasi. Kwa hiyo yeye ukifanya dhambi anatangulia na kuambia, hamna, mbona hata fulani anafanya? Mbona hata fulani anafanya tu, alafu ni kawaida, utatubu kesho. Anayekuambia ni nani? Ni shetani. Utatubu kesho, usiogope. Kwa hiyo anapokuambia utatubu kesho, anakufariji kwenye dhambi yako. Wakati huo Mungu anachukizwa na hiyo dhambi. Kwa hiyo anayetakiwa afanye namna hii dhambi isimchukize ni nani? Ni Mungu, sio wewe. Ni Mungu, kwa sababu wewe ulikuwa hujui kama ni dhambi mpaka umeambiwa ni dhambi. Yaani ulikuwa hujui kama kusema uongo ni dhambi mpaka ulipoambiwa kuna mtu aliyekuumba hataki useme uongo. Wewe ulikuwa hujui kama uzinzi ukiwa na mwanamke huyu na huyu na huyu na nao unafanya chochote. Wewe ulikuwa hujui kama ni tatizo, ulikuwa unajua ni starehe. Lakini kuna mtu akaja akakwambia aliyekuumba wewe ukifanya hivi anachukizwa. Unaweza kusema ah, okay, kumbe aliyeniumba mimi hapendi hivi. Usingeambiwa, usingejua, si ndio? Kwa hiyo anayechukizwa na dhambi ni nani? Ni Mungu asili yetu aliyetuumba sisi. Kwa hiyo anayetakiwa aidhibiti isimchukize ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu dhambi inamchukiza Mungu wala sio shetani. Mungu ndiye anayefanya mfumo unaomfanya yeye asichukizwe na dhambi zetu. Kwa hiyo akikusamehe hata kama kumbukumbu zipo, lakini zisimuumize kwa namna yoyote. Ndio Mungu akatupenda sisi, akamtoa mwanae wa pekee akaja duniani. Nabii Isaya alipata nafasi ya kuhudhuria kikao wakati Mungu amekaa, utukufu wake umetanda, amekaa pale anapanga mipango yake, na wezaje kukomboa ulimwengu. Isaya anapata bahati, macho yake yanamwona Mungu, masikio yake yanasikia. Mungu anauliza, ni mtume nani huko duniani aende akafanye namna dhambi za watu zisinichukize? Yesu akasema, nitume mimi hapa. Okay, atakuja kwa kuanguka hivi? Hapana, inabidi azaliwe. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mfumo, mwanamke akapitisha mpango wa Mungu kuja kuokoa dunia. Kwa hiyo aliye sponsor, aliyewezesha mpango wa Mungu wa kuokoa dunia ni nani? Mwanamke. Kwa nini? Alitoa tumbo lake, Mungu muumbaji aliyemuumba huyo mwanamke akakaa ndani yake. Yohana anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Maana yake bila Yesu huyo ambaye anakuja kuokoa ulimwengu hakuna chochote kilichofanyika. Maana yake na huyo mwanamke na yeye bila huyo Yesu hajafanyika bado, si ndio? Lakini angalia unyenyekevu wa Mungu. Mungu anashuka, anaingia kwenye tumbo la mwanamke aliyemuumba yeye mwenyewe. Anakaa hapo miezi mingapi? Miezi 9. Nani? Mungu. Kwa Mungu anakaa kwenye tumbo la mwanamke aliyemuumba yeye mwenyewe. Anatulia hapo namna hii. Miezi 9 inafika, Mungu anazaliwa kama mwanadamu wa kawaida, akiwa na ajenda gani? Ya kuiokoa dunia, ya kuikomboa dunia dhidi ya nini? Dhidi ya dhambi. Dhambi hizi zinamkera nani? Zinamkera Mungu. Anayefanya mpango dhambi zisimkere ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Mpango wake ni upi? Namtoa mtu kutokea kwangu ambaye nampenda. Nampenda kweli kweli. Yaani natamani niwaelezee vitu vikubwa lakini naona hamtanielewa. Ni hivi, mateso ya Mungu unapofanya dhambi wewe ni makubwa sana, kiwango ambacho hawezi kustahimili, lakini akaona nilipeje hii gharama sasa ili nisumie kiasi hiki. Nampenda mwanangu ambaye yani ni yeye mwenyewe Mungu. Kumbuka nimekuambia ndani yake kuna Mungu Baba, ndani yake kuna Mungu Mwana, ndani yake kuna Mungu Roho Mtakatifu. Akasema acha nitoke mimi nikapigwe, nikaumie kiwango ambacho hata wakizini, wakiua, wakifanya dhambi kubwa namna gani haiwezi kulingana na maumivu haya nitakayoyapata wakati wa kulipa hii gharama. Kwa akajitoa kwa namna ya mwanadamu, akapita kwa mwanamke, akazaliwa kama Yesu, akakua, akaishi, akafanya kazi hapa, akahubiri Injili, akafundisha kanuni za kuishi, alafu mwisho wa siku akapanda msalabani kulipa gharama ya dhambi. Alafu anasema mtu yoyote atakayeamini ile kazi ya msalaba amekwisha kusamehewa dhambi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anamwamini Kristo amesamehewa dhambi. Je, dhambi hazipo kwenye kumbukumbu? Zipo, lakini Mungu hazioni tena dhambi, kwa sababu mateso aliyoyapata wakati wa kulipa gharama hiyo dhambi ni makali ambayo kiasi ambacho yameshazidi mateso yale ya kawaida ya wanadamu kukosea. So naomba niulize swali. Ukifanya dhambi wewe Ya Mungu na shetani, nani anayeumia sana? Ninapofanya dhambi mimi, shetani huyu hapa, Mungu huyu hapa, nani anaumizwa na dhambi ninayoifanya? Mungu. Anayetakiwa afanye namna isimuumize ni nani? Ni Mungu mwenyewe. So Mungu akafanya namna. Namna gani Mungu ameifanya? Akamtoa mwanae. Kwa nini Mungu amemtoa mwanae? Maana yake ni kwamba mwanae anampenda wa pekee, ateseke msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yale mateso ni makali kushinda dhambi yoyote ambayo unaweza ukaifanya. Unaambiwa chagua kwenye mwili wako wote huu, tukuminye kidole kimoja kimoja, tunaanza cha miguu, tunamaliza tunakuja cha mikono, tukuminye kidole kimoja kimoja au sehemu moja moja mwili wako, chagua. Au tukuminye sehemu moja ambayo ukishaminywa hiyo sehemu, hata ukiminywa sehemu zingine hautasikia maumivu. Umepata mfano vizuri eh? Manake kwenye mwili wangu huu naambiwa hivi, chagua tukuminyeminye kila sehemu, au kuna sehemu moja tukiiminya hiyo mateso yake ni makali, baada ya hapo hautasikia maumivu kwingine kokote. Kwa hiyo Mungu akachagua kuminywa sehemu kubwa moja, sio kila sana aminywa. Huyu amezini, aya, yani ameumia Dennis amezini, baadaye anaumia Roda amesema uongo. Mungu kazi yake ni aya, amekosea tena yule naye ah. Maana yake kwa siku angekuwa anaumia kiasi gani? Angekuwa anaumia masaa ngapi? 24, siku 7 za wiki, siku 30 za mwezi, siku 365 za mwaka. Kila siku Mungu angeumia, si ndio? Kwa Mungu akakubali kuminywa sehemu hii moja, ambayo hiyo ikiminywa huku kwingine yakiminywa hata sikia maumivu, alafu anaminywa mara hii moja. Sehemu hiyo ni sehemu gani? Akamtoa mwanae wa pekee ambaye ni yeye mwenyewe. Wafilipi 2:7. Ngoja nianzie moja, nisikilize. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwapo ushirika wowote wa Roho, ikiwapo huruma yoyote ya rehema, ijazilizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Si ndio? Si ndio? 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. 5, iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwako pia ndani ya Kristo. Iweni na nia hiyo. Nia gani? Ya kumwona mwenzako ni bora kuliko wewe, ya kushughulika na mambo ya mwingine kuliko ya kwako. Hiyo ndio ilikuwa nia ya nani? Ya Kristo. Anasema mwe na nia hiyo hiyo. Nia gani? Ya kuhesabu wengine kuwa ni wa thamani kuliko wewe, ya kuhusika na mambo ya watu wengine kuliko ya kwako. Maana yake kwa mfano unaambiwa wewe kuna shida sehemu fulani, alafu jirani yako amepata sehemu fulani. Kama unavyochukizwa na ile shida yako wewe, ndivyo hivyo hivyo uchukizwe na shida ya nani? Ya jirani yako. Kwa kila mmoja asijiangalie mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa nia ya nani? Ya Kristo. Kivipi? Kristo aliacha ufalme wake, hakujiangalia kama yeye ni Mungu, hakujiangalia kama yeye ni mkuu. Pamoja na kwamba ni mkuu sawa, lakini hakuona kama yafaa kuendelea kubaki kwenye ukuu wake, hali ya kuwa dunia inateseka na nini? Na dhambi. Haleluya. Kwa nia ya Kristo ni kwamba pamoja na kwamba ni mkuu, pamoja na kwamba ni Mungu, lakini akaona haifai kubaki kuwa Mungu, wewe dhambi na kumaliza. Akaamua kuacha kiti chake cha enzi, akaamua kuacha ufalme wake, akaja duniani kama mwanadamu wa kawaida. Lengo ni nini? Akuokoe. Kwa hiyo anasema tuwe na nia hiyo hiyo. Nia gani? Kama Mungu aliacha enzi yake mbinguni kwa ajili yako, manake na mimi nina uwezo wa kuacha vya kwangu kwa ajili ya kwako wewe. Na ndio maana Mungu ametuchukua sisi watumishi wake. Imagine mimi ningekuwa siko hapa, ningekuwa labda fundi, ningekuwa labda engineer, ningekuwa labda doctor, lakini Mungu amenitoa huko kwenye vya kwangu, ameamua kunifanya niwe mtumishi wake. Kwa hiyo kwa sababu yenu ninyi, mimi nimeacha shughuli zangu zote nije niwafundishe hii kweli ya Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo anasema muwe na nia hiyo hiyo kama ile ya Kristo. Nia gani? Kuacha kutodili na mambo yetu peke yetu, na tudili na mambo ya watu wengine. Yesu aliacha nini? Aliacha enzi mbinguni, akaamua kuja kwa ajili ya maisha yetu sisi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Nani huyo? Kristo Yesu mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa ni Mungu. Huyu Yesu anasema yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, maana yake alikuwa ni Mungu. Amen. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu Cha kushikamana nacho. Yaani Yesu hakuona ile kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kukumbatia wakati wewe unaangamia na dhambi. Akaacha enzi aje kwa ajili yako wewe. Amen. 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa mwanadamu? Hapana, alikuwa ana mfano wa nani? Wa mwanadamu. Yeye alikuwa nani? Alikuwa yu namna ya Mungu. Kwa hiyo aliamua kuacha uungu wake ili aje akukomboe wewe. Kwa hiyo sasa ujio wa Yesu duniani kutukomboa sisi haukuwa ni kwa ajili ya shetani, ulikuwa ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Lengo ni nini? Mungu akikutazama wewe anaona dhambi. Kwa hiyo akakubali amtoe mwanawe pekee ateswe mateso makali kwa niaba yako wewe, dhambi zako zote za kwangu zisamehewe. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo sasa hivi mtu akisema shetani huna mamlaka juu yangu, mimi nimeshinda dhambi, anachomaanisha ni nini wakati msalaba ulikuwa kwa ajili ya Mungu mwenyewe? Shetani anayo kanuni moja ambayo ni mbaya sana. Shetani akiona wewe umesema uongo, anaenda kwa Mungu, anatoa ripoti, anamwambia Mungu, umesema Roda ni binti yako, ni mtoto wako, si ndio? Amesema uongo. Je, wewe unapenda uongo? Hapana. Maana yake anakushtaki kwa Mungu shetani. Kwa akikushtaki kwa Mungu, Mungu anaangalia Roda amesema uongo, sawa, ali jambo baya, lakini anamwamini aliyekufa kwa ajili yake, anaamini kazi ya msalaba. Kama Mungu akiona ndani yako umeiamini kazi ya msalaba, Mungu akitazama hivi haoni uongo, anaona nini? Damu ya mwanae. Sio kama unaelewa. Baba Lisa amefanya dhambi. Shetani anaenda mbele za Mungu, anatoa ripoti. Kuna kijana mmoja ameua. Na wewe Mungu hutaki watu wanaoua, kwako wewe ni kosa. Kwa hiyo huyu kwa kesi yake hataki kuwa mwanao, anatakiwa wewe wa kwangu huku tuungue pamoja. Ni nani huyo? Ni shetani. Anapeleka ripoti kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anachokifanya, anaangalia kwa Baba Lisa. Akiangalia, akitazama, akiona kuua, anajua huyu hajamwamini mwanangu. Kwa sababu angemwamini nisingeona kuua, ningeona damu ya mwanangu. Kwa Mungu akipiga jicho namna hii, anaona umeua, anasema huyu bado hajaniamini mimi. Kwa hiyo inakuwa ni dhambi kwake. Kwa sababu Mungu hapendezwi na mtu anayefanya dhambi. Mungu hapendezwi na mtu anayefanya dhambi. Shetani anapendezwa na mtu anayefanya dhambi. Kwa hiyo ili Mungu asione dhambi unayoifanya, unasemaje? Unamkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwamba amekufa na kufufuka kwa dhambi zako wewe. Baada ya hapo umesamehewa dhambi, hata kama ni nyingi kiasi gani. Mungu akitazama hivi hazioni, anaona nini? Damu ya mwanae pale msalabani. Basi hakuna kafara yenye uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu isipokuwa damu ya Yesu. Watu wa zamani wakikosea walikuwa wanachinja vitu vidogo vidogo, wanachinja kuku, wanachinja kondoo, wanachinja nini kama namna ya kuomba msamaha, lakini ile haifai tena. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ndio ambayo ilifaa kutufutia dhambi zote. Kwa Mungu akikutazama wewe, akiona dhambi anajuaje? Hujamwamini mwanae. Ila akikutazama akiona huna dhambi, maana yake anaamini umemwamini mwanae. Je, ni rahisi kuishi dunia tunayoishi kwa sasa, kuanzia unaokoka mpaka unakufa bila kufanya dhambi? Inawezekana? Kuna mahali utajikwaa tu. Kinachotusaidia tuendelee kubaki na Mungu ni nini? Kwa nini? Nini kinachotusaidia? Kwa sababu kuna mahali nitajikwaa tu. Nisipojikwaa kwenye uongo, kwenye uzinzi. Nisipojikwaa kwenye uzinzi, kwenye wizi. Nisipojikwaa kwenye wizi, kuna mahali nitajikwaa. Sasa kinachotusaidia, pamoja na kwamba tuko duniani tumeokoka, lakini tuna ubinadamu kamili ndani yetu, ingawa tuna asili ya Mungu ndani. Yaani huu mwili ni wa hapa, kilichoko ndani ni cha Mungu, na kinakuwa na maana na kinakuwa na nguvu unapomwamini Kristo Yesu. Sasa kinachotusaidia sisi pamoja na kujikwaa kwetu tuendelee kufa mbele za Mungu ni nini? Kuiamini kazi ya msalaba, kuamini damu ya Yesu, kuamini kwamba alipigwa yeye kwa ajili yangu mimi. Kwa hii dhambi ninayoifanya alishalipia gharama. Kwa cha kufanya natakiwa nimwamini yeye aliyelipia hii dhambi. Na ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwangu. Kwa nini lazima apite kwa Yesu? Mimi ndiye ambaye nafunika uovu wako usionekane. Kwa Yesu anasema hivi, ndiye ambaye anafunika uovu wako usionekane mbele za Baba. Kwa kabla hujafika kwa Baba, lazima damu yake ihusike hapa, ikufichie dhambi. Mungu akitazama namna hii, asikuone wewe, asione dhambi yako, asione uongo wako, asione wizi wako, asione dhambi yako, aione damu ya mwanae. Ndio maana hakuna namna yoyote utamkuta mtu ameenda mbinguni kama hajapita kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Labda wale waliokufa kabla ya Yesu kuja duniani kulipa gharama. So Pasaka haina chochote cha kulinda shetani. Anayechukizwa na dhambi ni Mungu, sio shetani. Kwa hiyo aliyetoa kafara ili dhambi isimkere sio kwa ajili ya shetani. Watu wanakosea kusema hivi, ewe shetani kwa damu ya msalaba. Damu ya msalaba kwa shetani ni pale anapokushtaki. Pale anapokushtaki pale ndio unamwambia damu ya msalaba imeshanishindia dhambi. Sistahili mimi kuhukumiwa kwa hili. Hapo ndo namwambia shetani. Lakini eti oh, Mungu alikuja, Yesu alikuja hapa duniani akateswa kwa ajili yetu ili shetani tupate kupona. Sio hivyo. Ili shetani tupate kupona, hapana. Anayeripoti makosa yetu mbele za Mungu ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo ilibidi Yesu amalize kazi ya msalabani kwanza, si ndio? Alafu aende akadili na anayeturipoti kwa Mungu kwamba Dennis amefanya dhambi, ndo akaenda akamnyang'anya funguo za mamlaka, si ndio? Kwa shetani akitaka kukupiga wewe kwa sababu umemkosea Mungu, yani kwa mfano anasema hivi, Dennis ni wa Mungu, lakini kwa sababu amezini sio wa Mungu tena, nayo haki ya kumchukua na kumtawala anavyojisikia. Pale pale akitaka kufanya hicho kitu tu, damu ya msalaba inadai, ananiamini, ananiamini, shetani anashindwa kufanya chochote. Kwa mtu ambaye anamwamini Mungu ana uwezo wa kusurvive pamoja na makasoro yake madogo madogo, tofauti na mtu ambaye hamwamini Mungu kabisa. Na ndio maana tumeokoka, tunakosea, lakini bado tunasimama mbele za Mungu na tunaendelea mbele. Si kwamba sisi ni watakatifu milele. No, Biblia inasema ukisema hauna dhambi unajidanganya. Kama usipotenda utawaza, kama usipowaza utafikiri, kama hutafikiri utaona. Na ukitazama kuna milango ambayo inapitisha hizo taarifa huko ndani, unajikuta umefanya dhambi. Kwa mfano, unajisikiaje unatembea barabarani vizuri tu, alafu mwenzako anapita na gari, alafu unasema mbona Mungu hauko fair? Kwani Mungu mimi nimekosea nini? Wewe Mungu si ndio umetumba sisi sote hapa? Kwani umembariki huyu hujanibariki mimi? Umeshafikiri kuna roho gani imekuingia hapo ya wivu? Kumbuka nimekuambia hakuna roho ya wivu, ila kuna roho. Ile roho ikija inainua kilichoko huko ndani. Kwa hiyo hivi Mungu mvua inanyesha wanapita na magari yao, mbona ni kama mimi tu? Kwani Mungu na mimi usingenibariki na mimi nikawa na gari? Ona sasa, Mungu hauko fair bwana, Mungu hauko sawa, hautabariki sawa sawa. Umefanyaje? Umewaza, hujamwambia mtu. Pale pale shetani anaenda mbele za Mungu anapeka ripoti. Kuna mtoto wako huko duniani lina wivu, limemwonea mtu fulani wivu. Alafu anasema wewe Mungu hauko fair. Mbona mwingine umemuinua, mwingine